Usiwe mtu wa kupenda kupongezwa, kutiwa moyo, kufarijiwa ili uweze kufanya kitu fulani. Katika haya maisha sio kila mtu ataamini katika kitu ambacho unakifanya. Sio kila mtu ataamini katika ndoto zako. Muda mwingine unabidi uendelee mbele hata kama uko peke yako. Kuna muda unatakiwa ujifunze kujitia moyo mwenyewe, kujitia nguvu kwa Bwana. Tusome kwa pamoja Joshua sura ya kwanza mstari wa 9. Mungu anamwamuru Joshua awe jasiri. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? So kuwa hodari na moyo wa ushujaa ni commandment. Hapa Mungu alikuwa mshauri, alikuwa anamwamuru awe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe. Kwa nini Mungu alikuwa anampa hizi instruction? Huko mbele Joshua alikuwa anaenda kupigana vita. So Mungu akikwambia usiogope, usifadhaike, uwe shujaa, usitegemee kwamba mambo yatakuwa ni marahisi. Tegemea unaenda kukutana na vita, battles, ili uweze kufanya kitu kizuri kikakaa muda mrefu. Battles zitakuwepo. Ukiwa tu mtu akutaka kupongezwa, kutiwa moyo every time, kufarijiwa, hautofika mbali. Kuna vitu vingi sana vitakukatisha tamaa, mifumo itakukatisha tamaa, watu watakukatisha tamaa. Yani mambo ni mengi hapa duniani. Unataka kufungua biashara, yani ukikutana tu na vitu ambavyo vinahitajika kufungua biashara yako, I'm telling you, kama haujui siri ya kuwa jasiri na kuwa na moyo wa ushujaa, hautofika mbali na biashara yako. Unataka kuanzisha maisha ya familia, you want to get married, unataka kuolewa, vita zipo. Hata kwenye ndoa vita zipo, hata ukiwa mzazi vita vipo, everywhere. Unahitaji hii Bible verse, kuwa jasiri na moyo wa ushujaa. It means hakuna kutia huruma, tunaendelea mbele. Haleluya!